Biblia inasema nini? Sikukuu zao wataomboleza. Ama furahi.
Kuomboleza.
Ni kuomboleza.
Kuomboleza.
Na utaona hata kama itafikia kabla ya hiyo ng'ombe, siku ile walikuwa wanauaga ng'ombe, kabla isebagilo hiyo ng'ombe na nyuma ya romundu afa, jitu kutarisha ifikaga, lazima ile ng'ombe itauli.
Tauliwa.
Sasa hakuna siku watakutana na raha, watakutanaga na maombolezo. Manake wale yale maagano yaliyowekwa yaliwekwa na mambo yao. Ukiangalia wale wazee wa pande juu ndio waliweka maagano na mapatano na kifo, na wakaweka maagano na kuzimu. Ishani sadaka befunyire, unanielewa? Na masharti ya shetani, ukishatoa sadaka yake, ukishatoa sadaka yako lazima shetani akufanyie kazi. Unanipata sasa? Maana ishang'ombe vendaonda maagano gabo bale bore bana kwenye kifuko kabisa ichikwanye chose ichimanye chiko chiko chibale bada. Shetani anauliza mwakule bada hadia bwaka ng'ombe ya pesa ngapi? Ya laki niche nikata. Oh. Sasa nimrejesha bantu. Nani ashasabua? Sasa inyo mada wa ng'ombe lakini isi dada shaihachia walizigana. Nakwambia wale wazee wataleta ng'ombe wao, lakini wakishamaliza kuua ng'ombe kuna mtu ataenda. Na ndiposa unakuta wale wazee wanazidi kwenda miaka na hapa watoto wanazidi
Kuisha.
Sasa walifanya mapatano na kuzimu, agreement. Alipokuwa msikia akalomba balomba bwana, tulikuwa tunampenda sana, lakini Bwana amempenda zaidi kuliko sisi. Kwa hivyo mweke pema peponi. Uneko uviko andukupoie, maana kwa Kiswahili kwa kida da uviko andukupoie barumu.
Warumuni.
Unajua ama tafsiri koje?
Ni hivyo.
Ya?
Ni hivyo.
Na wao ndio ukitaka kujua, mimi unajua, yaani mimi nimepitia mateso sana. Na ndio unaona nilijua hizi siku. Ukisikia tayari kama tayari ndio kwanza tulikuwa na mwingine wakati ibada inaendelea ako na mkoba yake hapo. Huwa haya afungi macho. Sasa ile watu wanafunga macho, wanafunga funga na kufungua, funga na kufungua, funga na kufungua. Na haya watu wa ukoo kudunga ndoo. Na sasa wameshamwaga kabisa. Sasa ni nini nataka kuteremshwa? Yeye anakimbia amechota mchanga na ameenda naye.
Aka
Na tena ile ng'ombe ya matanga lazima uche ndamau na chongo na mkomba uende nao. Sasa na hivyo sasa ameenda naye. Sasa ameenda naye ni ya mwezi wa 8. Najua mwezi wa 8 ni mtu wa mwanaume ndio amezikwa. Disemba ana ile miungu na wale watu, manake wao ndio wanajua, walizungumza vile agreement walifanya kwamba hii mwanamume akioa ikifika mwezi akizaa watoto 5 6, kama amezaa haraka haraka ikifika miaka watoto 7 naenda. Na ikifika Disemba, semene na mchango wa mwezi wa 8. Mwezi wa 8 ataenda zungumze na ile mchanga. Ikifika tena Disemba, wacha biseria. Wokumanya mke kubwaenda na Disemba, na huyo mama akienda anaenda na Na wifi wake na mtoto wa wifi wake na mtoto wa wifi wake. Inaenda watu wangapi? Nne, na hairuki. Na mpaka sasa hairuki. Sasa kama hiyo kitu hairuki, ujue kwamba wale na kumanya wende na shida. Awendo basi kusonga miaka tu. Inyuma wenda na miaka 38, 35, ile amekaa sana ni 40. Na hiyo hairuki. Wao
Sawa.
wanakuwa sawa. Kama wao wamezungumza na ile mzimu, anakuwa mgonjwa. Ikikuja kwake anakuwa mgonjwa. Mna wale fulani wakamkoko. Nishide kwa hicho. Ah, wakamkoko. Na wale kwa wale kunda tubono bandu bose, pengine wabegenda. Hao wabi alola ubwadangashia. Haya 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 haya. Vile bwana kwa wale liu ina bebe sera bwana. Lakini ababe bonyo uya Mungu kwa ini, lakini hakuna mtu anamfanya. Unapata? Ile mizimu imekuja kumuuliza, bwana, umechelewa, lete sadaka yetu. Na kwa chasikita kwa hayo mna mayoko gashika dinyo. Ayo na ngere na mwana sinde mbesera uneke ndiki na ayo washangazie mwana mwana kwa kutaru kwa maleli na kuonwa wabuka bei angu mrunande wacha bei ndigiracha na ni mwana vile ndio mwana niki mwana mwandu niki itale uta mdabano mwana uko na mgesha na hata tikon kabege simu wabe bonya kasino kocha na ikuru ai o mwana mwana we oe kasino hapo na ai ipo tayari imeenda Nakuru tayari wawe nokondenyi ai wokumana shangazi wafu mashikadi bele he mwana wala wale. Ai wala homechwa maro bako wabe dungwa maro wabe chilwa wabe deda mala wata na bantu hamse manyaka hatwadedanya na baba ichwa na kamkemea kabisa hiyo pepo kwa ina ikashinda. Wakumanye tayari wamenda icho kindo icho kilingo chenjika wabonye sijwanda kochoshikadi wotari mala wakasimu chikaze katula message kaka mamanya igareshe kushikenda usiku garesha sika chia lakini nyango ndikuruki kencha jamaa wa kutoka undi huko no monu usinde wikire no monu kwanza wanda kemea choroni kwa kisamara kwa kuna ni kumkungu mangu nagenda hao wabadilisha dakika te uchawa cha watu wagoroka kabisa. Ni baba mama waliongera hayata Mungu siku ni baba tu wapi amezungumza na wale wa jamaa. Sasa wewe usiojua hawa hii siri utazungumza na mtu lakini anazungumza pande kwa siku kudanganya na watu dakika kidogo, wale watu wakiondoka wako pamoja na wewe. Ndio naambia watu unatembea na mtu lakini anatembea na kala ngapi? Nne. Original na abashaba ndibikacha wale danya nao na wadima kufuma kwa basha bantu kaye weke endelea na sanduku.
11. Angalia, siku zinakuja, asema Bwana Mungu, ambazo nitaleta njaa katika nchi, siyo njaa ya kukosa chakula, wala kiu ya kukosa maji, bali ya kukosa kusikia maneno ya Bwana.
Ehe, ndio. Ehe, ndio. Ehe, hapo Bwana asifiwe sana.
Sasa shida ambayo iko saa hii ni njala. Eh? Biblia Mungu anasema si njaa ya kukosa chakula ama maji, ni njaa ya kutosikia neno la Mungu. Sasa ni wewe sasa upande huu uko upande gani? Injili ikihubiriwa unaisikia? Maanake Biblia inasema imani huja kwa kusikia neno la Kristo. Kama ni madhabahu iko ndani yako, kama hutasikia neno, hiyo madhabahu haitavunjika. Kama ni maagano ya madhabahu iliyo ndani ya maisha yako, kama hutasikia neno, madhabahu haitaondoka, haitakuachilia, haitasikia. Maana kande ikwako. Tulikula nyama ukawekwa kwa system. Sasa na wakati ule wa zamani watu walikuwa wanakufa, mtu akikufa siku ya kutoa matanga mnanyolewa, tulinyolewa ama nechikomokunulo eh? Simulinyolewa mwamaniririe hande ilikuwa hapo. Eh? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mlinyolewa na hata kama ni kuoga mliogeshwa na karai kubwa moja. Sasa unafikiri hiyo maji ilienda kuwekwa wapi? Kwanza gani? Unafikiri kutoka katika madhabahu si kitu rahisi, ni kitu mpaka usikize na uelewe. Hmm? Eh? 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 Unatolewa kwa matanga, kwa kifua. Eh.
Hiyo kitu iko ni kweli, watu wanyolewa.
Hiyo system ilikuwa
Unanyolewa.
Eh.
miaka ya 2000 hapo 2003, kwa sababu nakumbuka kuna wakati pia mimi nilinyolewa nikiwa na unakaa unakuta tu nywele haiko.
Mm. Mm.
Kama uko usingizi.
Mchana mchana kabisa,
Mimi naona utajua usiku, lakini utajua mchana, lakini mchana.
unakuja kushika hivi unaona hakuna nywele.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Anakwambia nipata lakini sasa wewe unaenda kanisani, haina shida, mapepo yameenda, umeokoka, rabashanda nyingi sana, haina shida hiyo. Lakini ile agreement iliwekwa na wazee wako kwamba mundu kafwa lazima kifo kikafunywa ukubunywa. Sasa mliposema bwana ukaso bwana uneko batukutendereza, tumetoka kwa kunyolewa, ile mizimu hamukuinyang'anya makasi, bado iko inakuja. Hakuna bearing ambayo iliwekwa, hakuna mtu alitolewa katika maagano. Tuko unanielewa? Mama mwangu umenipata? Eh?
Kama ni usiku unaamka unakuta hakuna nywele.
Eh. Sasa unajua kuna mambo mengine tunafundishaga hapa tunacheka. Kwa sababu watu wanasema ai tumeokoka, kuokoka ndio kuna shida hiki. Lakini ile agreement, hata mtu mwingine alikuwa anauliza, sasa sisi wewe unahubiri mambo ya madhabahu, hakuna mahali unaona ukombozi. Ukombozi tunafanya sana. Deliverance hatuwezi kufanya kuirudia mpaka uelezwe kwa nini hii kitu inafanyika. Eh? Wale walikuwa wananyoa watu na makasi ya ukoo mzima. Eh? Sasa kichukuu lazima makasi ni moja. Mwana ukavalo mama fulani ndio ananyoa wale watoto.
Mbesere kila todenda Nairobi. Odenda Nairobi wakati kwa tena odenda odenduka mtu umake Nairobi na mwana wa falo akunde kufunywa. Paka mbesere mara nuko na makasi. Na wono mono chafundisha abantu kugonya bantu. Kudumbua mwana chakule dada dumbulo na mawe gumu. Ikaongele chiwe cheche bwana. Hebu endelea hapo.
12. Nao watatangatanga toka bahari hata bahari, na toka upande wa kaskazini hata upande wa mashariki. Watapiga mbio wakienda huku na huku kulitafuta neno la Bwana wasilione.
Hapo sasa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Shida iko wapi? Hapo. Kama wewe bado uko na hiyo shida ya kutafuta barabara, weko lola manabii watatangatanga sana, na ndio wakati wako umefika. Maana neno likihubiriwa hawalisikii. Wekuja miujiza. Unanipata? Miujiza haina shida, lakini unalisikia neno, maana neno ndilo linaponya. Unanipata sasa? Watatangatanga sana barabara, vende na meli, vende na ndege, vende hao. Basi siku moja mimi nilikuwa naangalia kwa TV, nakuta si dada fulani huyu. Haya, leo na waida kashabi kitu la kitu anto nini wekendi wuduke hakuna. Haya, wale wafunyirwa kindu maji fa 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 hakuna. Dada wewe you are free. Hata kusugusika sugusika kungi hata kutoka hapa mpaka kwa laki ngapi? 300,000 zimeenda. Kwani yale maji hata wacha hii mafuta watu wanasumbuana. Wakati wacha hii nini anointing walikuja anointing walikuja juzi, ilikuja juzi. Maana ilikuwa bei gani? Bwana Yesu.
Amen.
Tukianza huduma kama ni mambo ya kupaka mafuta, tunaombea hii nazi. Leshi nazi ni mambo dagesho. Sasa mafuta yote unaweza ukaibadilisha, maji unaweza badilisha. Yesu alibadilisha ikakuwa nini ndio haya. Sasa neno ndilo linabadilisha. Bwana Yesu sana.
Amen.
Hata wakati wa meza tunabadilisha, inakuwa mwili wa Yesu, inakuwa damu ya Yesu. Sasa hiyo ndio kitu ambacho kimesumbua watu. Sasa ile shida nairudisha pale na kurudisha pale pale, shida ya kutosikia neno la Mungu. Hawana kiu. Hebu tumalizie wapi? Tumalizie Mathayo 5. Kuna mstari nataka kusoma hapo. Usikie. Mathayo 5 nitakwambia mahali utasoma. Anza mstari, umepata?
Ndiyo.
Anza mstari wa 3.
Watatu. Nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Heri wenye upole, maana hao watarithi nchi. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa.
Hapo sasa unasikia, heri wenye njaa ya haki, hawa watafanya nini?
Na kiu ya haki watashibishwa.
Watashibishwa. Kiu ya haki, mpaka ukuwe na kiu ya kutaka neno la Mungu, mpaka ukuwe na njaa ya kutaka neno la Mungu. Hiyo ndiyo haki. Hao watashibishwa, hao watabarikiwa, hao watainuliwa, hao watakumbukwa, hao wataponywa, hao wataondolewa katika maagano yaliyowekwa na mababu zao. Aba ikona nkau yaloli Na mpaka sasa watu wengi wako na kiu ya kutafuta maneno ya watu. Ndio unaona mimi wasanii nacheka. Mtu anakuja hapa, wako ndio uone ngela mimi mwana uko. Aidime. Mwana ndugu. Ndio siku moja nilikuwa nafundisha kanisa kawaambia kama moyo wako hautatafuta Mungu kwa mara wa wangu hakuna siku utapenda. Haleluya.
Amen.
Yule mtoto namwitaka Majoto. Kama alikuja hapa kujikutanisha na madhabahu haya aje kutafuta watu, hakuna chochote angepata. Napata?
Ndio.
Na Mungu akamlinda. Ile miinuko yote iliinuka, ungosi ale kalia, kumanya ungosi ndio muka, kwa nini kulobolo ungosi. Niko na watoto kama kwanza huyu kama mchukuu yangu. Bwana sasa vita ile alikuwa.
Amen.